Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Niko Shining Star, madhabahu ambayo Mungu mwenyewe ametupa neema ya kuweza kutupa hekima, maarifa, busara ya kukuongoza katika njia ambayo yeye anaipenda. Na leo tuna topiki ambayo Mungu ametuchagulia tuifundishe. Topiki ya leo nasema hivi kwamba tabia nne rahisi hizi zitakufanya uwe imara kiroho na kimwili. Kiroho, kwa sababu roho yako ikiwa imara, ina maana mwili wako utakuwa salama. Kusoma kitabu cha Yohana sura ile ya 6 mstari wa 63 anakuambia maneno yangu haya ni roho kisha ni uzima. Hebu angalia, maneno yanaanza rohoni alafu yanaleta uzima. Ndio maana Yesu pia anasema mimi ndo njia, kweli na uzima. Kwa hiyo ikiwa ni njia alafu ni kweli, ina maana inaleta uzima. Sasa tuende moja kwa moja tuangalie ni mambo gani yatakufanya uwe mzima, ni mambo gani yatakufanya uwe imara kiroho, ni mambo gani yatamfanya mchawi, mganga, mshirikina, pepo, jini, roho chafu, roho za mpinga Kristo zisiweze kuwa na nafasi juu ya maisha yako. Kumbuka hapa duniani ukiwa haujasimama kiroho hauko salama hata kidogo. Mamilioni ya watu leo wamelogwa, wameteseka, watoto wao wanaumia, familia yao, biashara zao zimekufa, hata hatima zao na nyota zao zimechukuliwa kwa sababu walishindwa kuwa imara kiroho. Kukosa kuwa imara kiroho ni kupoteza ulinzi wa Mungu. Sasa zingatia haya mambo manne yatakusaidia. Cha kwanza, usiwe ni mtu anayesikiliza neno tu, bali ni mtendaji wa neno. Soma kitabu kile cha Yakobo 2:26, anakuambia imani pasipo na matendo imekufa. Ndio maana Yesu akaweka wazi akasemaje, mtu wenu wa kwenu amekuja kwako, hawezi, hana msaada. Alafu kamwambia nenda wote moto, alafu utashiba, na haujampa mahitaji ya mwili. Umefanya nini? Kuna watu wanakuja kwenye maisha yako ni maskini, wasiofaa, wasiojiweza, hawana chochote. Umeonyesha msaada gani? Kumbuka tunapojua kwamba Mungu ni mume wa wajane na baba wa yatima, ina maana na Mungu wa maskini, ina maana ni yule Mungu ambaye ukiwasaidia wale watu umemsaidia yeye. Sasa lazima tujifunze, Wakristo wengi sana ni wabinafsi. Wakristo wengi sana hatujui neno, tunaenda kwa mkumbo. Watu wengi duniani hatujui dini safi isiyo na taka ni ipi, ni kwenda kusaidia yatima na wajane na kujitenga na dunia. Soma Yakobo 1:27. Sasa wengi tunapata mafundisho ambayo tunatoa sawa sadaka kanisani, tunashiriki kwenye kazi ya Mungu kweli, tunapokea baraka za kanisani. Lakini kuna baraka pia za kuwasaidia watu wasiojiweza. Kuna baraka pia za kutenda haki na kutembea katika usafi. Kuna baraka pia za kujitenga na dunia. Maana maandiko yanasemaje? Kusoma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14, 15 na 16, anakuambia dunia inapita na tamaa zake, yani tamaa za mwili, tamaa za macho na kiburi cha uzima. Lakini yule anayetenda mapenzi ya Mungu ndiye atakayedumu milele na milele. Lakini kitu cha pili ufanyeje? Ni kuwa imara hata katikati ya vikwazo au majaribu. Watu wengi tunakuwa majasiri, tunakuwa wenye upendo kwa Mungu pale ambapo tunapitia mazuri sana, pale ambapo tunaona Mungu anatubariki, pale ambapo tunaona tunapata matokeo. Lakini mambo yanapoanza kuharibika, jaribu linapokuja au jaribio la Mungu linapokuja, wengi tunarudi nyuma, wengi tunaenda kwa waganga, wengi tunaanza tabia chafu kama ni ulevi, uzinzi. Tunayasahau maisha yetu na tunayaacha, tunayatelekeza. Sasa maisha yako, uwezo wako, ubunifu wako na nguvu yako kiroho na kimwili inategemea uwezo wako wa kuvishinda vishawishi, kuyashinda majaribu na kuvishinda vikwazo. Sasa unapoona kikwazo kinakuswaga, unapoona jaribu linaweza kukuzidi nguvu, unapoona mambo mabaya yana sauti kuliko mambo mazuri kwenye maisha yako, ndugu, jua hauko salama, unahitaji ukombozi. Unahitaji kurudi kutafakari njia zako na kumrudia Mungu. Hiyo ndo njia pekee, maana maandiko yanasema inadumu imani, tumaini na mapendo, lakini lililo kuu ni upendo. Upendo ni pale unapompenda Mungu kuliko kuangalia hali unayopitia. Ni pale unapompenda jirani yako bila kujali amefanya nini kwenye maisha yako. Wengi tumeumizwa na majirani, tumeteswa na majirani, tumerogwa na majirani. Wengi Ni kama tunaomba lakini mkono wa Bwana hatuuoni kwa usahihi au kwa ule muda tunaohitaji. Lakini si nia yako au si haki yako kumwacha Mungu na kujitenga naye. Lazima ujitie moyo katika Bwana, kwa sababu Daudi mwenyewe alijitia moyo katika Bwana pale alipotafutwa na Sauli kuuawa. Kwa hiyo majaribu kwa mwanadamu ni lazima yaje tu, lakini Mungu anakuwa ametengeneza mlango. Lakini tukijua mapema, tukamwamini na tusinungunike juu yake, atatufanyia mambo makubwa kirahisi. Tukijifunza kusamehe na kuachilia, Mungu atatusamehe na tufanyia mambo makubwa. Tukijifunza kutembea katika neno lake na usafi wa maisha yetu na utakatifu na kuziacha dhambi, Mungu atafanya mambo makubwa. Leo shetani ana nguvu juu yako, ni mgonjwa usiyepona, kwa sababu kuna milango umeifungua na bado unaishi, bado hujaitubia. Hata kama unahisi umeacha, lakini bado hujaiungamia. Ndio maana bado kuna kovu kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tatu, lazima kila mara fanya tafakari juu ya ukuu wa Mungu. Mungu ni mkuu Bwana. Mungu ni mweza wa yote, ameumba mbingu na nchi. Amemtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo kwa ajili ya ukombozi wa dhambi zetu. Alikubali kudhalilisha, alikubali kuteseka, kuumizwa, kunyanyaswa. Alikubali mataifa yote yamdhihaki. Lakini yote kwa nini? Ili achukue laana ya dunia, achukue udhaifu wetu, achukue dhambi zetu, dhambi za dunia. Ndio maana Mungu akasema ni upendo wa namna gani Baba kumtoa mwanae kwa ajili ya dhambi, kwa ajili ya sadaka, kwa ajili ya dhabihu. Lakini Yesu mwenyewe akasemaje? Ni upendo wa namna gani mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki. Kwa hiyo sisi ni rafiki wa Yesu Kristo, lakini pia ni watoto wa Mungu. Hayo yote yamedhihirishwa, maana amesemaje kwamba tunapookoka tunaketi mkono wake wa kuume kama watoto. Yaani ametufanya kuwa watoto na ndivyo tulivyo. Sasa unapoishi duniani, tafuta kumpenda Mungu kuliko chochote kwenye maisha yako. Zaidi ya yote, tafakari ukuu wake, mambo makuu aliyokutendea. Ni kweli leo unapitia changamoto, lakini uhai ulionao kuna watu leo hawajapata. Leo ni kweli umekataliwa, lakini ni wangapi ambao wameuawa kwa sababu ya hicho kitu? Jiulize, leo unamlaumu Mungu kwamba hakuna kinachoendelea, lakini mangapi ameyafanya? Kwanza mshukuru kwa yale aliyoyafanya, alafu hapo ndipo ataona wewe ni wa shukrani na kukupa zaidi. Mfano wewe, mtu akupe kitu usimshukuru, siku nyingine atakupa. Kwa tuchukulie system hiyo ya duniani kama tunaposogea mbele za Mungu. Wengi wamepokea zaidi kwa sababu walimshukuru Mungu. Yule ambaye alipona ukoma akaenda akarudi kumshukuru Mungu, Yesu alimtamkia baraka kubwa na alifanikiwa sana kuliko wale wengine. Kwa lazima tujifunze kumshukuru Mungu na kuangalia ukuu wake na kumtukuza, na yeye atafanya mambo makubwa. Wana wa Israeli wakiwa Misri jangwani, Mungu aliwafanyia mambo makubwa, lakini walikuwa si washukurani. Aliwapa mana, aliwaepusha mabaya, aliwatoa kwenye mikono, aligawanyisha bahari ya Shamu. Alifanya mambo makubwa, lakini wana wa Israeli hawakuacha kumwasi. Mungu akanungunika. Mungu akakasirika, akatengeneza nyoka wa moto ili wawang'ate. Kwa hiyo na wewe unapopitia jaribu au changamoto, lakini usimshukuru Mungu kwa ambaye ameshakutendea, na maana Mungu ataruhusu tatizo kubwa zaidi ili likupate. Lakini tukijifunza njia za Mungu na namna ya kumpendeza, hatutoishi kama watumwa tena, bali tutakuwa watu tunaotembea katika pendo lake na kustawi kirahisi na kuwa nyota duniani na mwisho kuiona mbingu kirahisi. Lakini cha nne ni zama zaidi kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu ndo taa. Ndio maana Daudi anasema kwenye Zaburi kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu. Na mimi nataka nikuulize, ni lini neno la Mungu limekuwa taa ya miguu yako? Kwamba njia unayoitaka kuiendea, kwanza unajiuliza juu ya neno la Mungu. Je, hili ninalotaka kulifanya ni sahihi? Nataka kuzini, je, kibiblia ni sahihi? Nataka kumdhulumu mtu, je, kibiblia ni sahihi? Simjali yatima na mjane, je, Biblia ni sahihi? Sijitoi kwa ajili ya kazi ya Mungu, je, kibiblia ni sahihi? Kwa hiyo lazima tufikie hatua tuamini, tuelewe na tufahamu. Tunapomhitaji Mungu, lazima tutembee katika ushindi, kibali, neema na utukufu wake. Mungu akupe neema, umjue Mungu, utembee naye, uishi naye kwa jina la Yesu na kuombea in Jesus name. Amen. Shalom.